You bring people to Jesus, you will have that wisdom to bring them.
Utakuwa na maneno mazuri yenye kuwa ya sukari ya kumleta mtu kwa Yesu.
You will have sweet words to convince them to come to Jesus.
Lakini kama una nguvu ya Roho Mtakatifu kumleta mtu kwa Yesu iko vigumu sana.
If you don't have the power of the Holy Spirit, it is not easy to bring someone to Jesus.
Kwa hiyo nitakukaribisha waimbaji,
I will welcome singers
watatupatia mwimbo mzuri wa kukaribisha au wapakwa mafuta
to give us one number to welcome our guest of today.
ambao leo wanapewa mission ya kwenda kuwaleta watu kwa Yesu.
Though those who are being given the mission to bring people to Jesus.
Karibu
Singers, please.
waimbaji.
This grace,
Na ni neema ya kutunza sawa liyai.
and it is a grace that you have to keep jealously.
Neema si kitu cha kuchezea.
It is not something you have to play with.
Wengi walipata neema
Because so many people are given this grace,
wakapoteza neema juu ya upumbavu wao.
but they destroyed it because of their stupidity.
Na neema haikuji mara mbili mara mbili.
And the grace doesn't come twice.
Na mhubiri wetu amesema enendeni sasa teme yetu ya leo,
And our preacher said, now you have to go. That was the theme of today.
muletee Yerusalemu mpya Wakristo wapya.
Bring New Jerusalem, new believers.
Abatakiwe wabaone mu makanisa zingine.
You don't have to go out there and preach from other churches. No.
Acha hizo ni kondoo ambazo ziko na wachungaji wake.
Those are sheep already very well kept with other pastors.
Acha akuambie mimi huku kanisani kwetu kunakuwa shida, hiyo sio kazi yenu.
Even if they tell you we have a problem in our church, it is not your work.
Mwambie aonane na mchungaji wa ile kanisa,
Tell them to meet with their pastor and sort everything out.
atengeneze na ule mchungaji, sio akuulize habari za huku.
They have to sort everything out with their pastor. They don't have to ask you news from here.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo
And today,
wapakwa mafuta hao
those who are the anointed one,
hamutawapata mara mbili mara mbili.
you won't see them every time.
Ni pale kwenye unakaza mwendo,
You have to work
unafika mstage ingine,
so that you can reach to another level.
unaweza enda kuona ingine mabarikio na kufuata.
Once you are in the next level, you will see some other blessings coming on.
Ni kama masomo.
It is like a school.
Kuna primary ane mpaka unafika sixième année.
We have levels from standard 1 to standard 6.
Na mimi niko napenda niwaandae muwe kama mimi kwa siku ya kesho.
And pastor wants to prepare so that tomorrow you might become like him.
Mimi sina shida masababu.
He has no problem here.
Sina kabisa.
There's no problem here.
Lakini niko na shida ya mtu mwenye ameisha jua kulinda madhabahu.
But I have a problem. My concern is for those who know how to keep the pulpit.
Kwa sababu nikitoka naenda Brisbane,
Because if I go to Brisbane, I go to another state, Melbourne,
naenda Melbourne, niache wainjilisti wenye wako na moyo ya kulinda kazi ya Mungu.
I won't worry about anything because I know I left people will take care of the church.
Na basi kwa siku ya leo mnaweza piga magoti hapa
Now today you have to kneel down,
katikati, kwa sababu watumishi watawazunguka.
and then servant of God will circle you, and then just arrange yourselves.
Sogea, sogea. Mpige magoti kabisa kama magoti ya Ibrahimu
You just kneel down like our father Abraham and Moses on the mountain.
na Musa kwenye milima. Basi tunawaalika watumishi wapakwa mafuta
Now we invite the ordained one, the anointed one, servant of God,
kwa ule uwezo na mamlaka mliopewa na Mungu.
the power and the authority you were given
Basi mje tuwabariki hawa watumishi wa Mungu.
to come and Bless these people, these new ministers. Maneno yenu Mungu amewachagua mtumikie kwa matendo yake mema na moyo mwema. Mungu ametuchagua. Mungu amewachagua mtumikie kwa matendo yake mema na moyo mwema. Mungu amewachagua. Mungu amewachagua mtumikie kwa matendo yake mema na moyo mwema. Mungu amewachagua.
Neno langu la mwisho ndio hili.
Hallelujah.
My last word to you is this.
Jitengeni na dhambi.
You have to distance yourself from sin.
Ubarikiwe Mao.
God bless you, Mama.
Wengi hawakupata hii neema ya kuja hapa.
So many people did not have that grace to come here.
Haujue kama umefanya kitu kikubwa.
You have done a very, very great thing.
Mungu akuzidishie.
God bless you.
Asante sana.
Thank you.
Ninataka kurudilia kusema hii kazi ukitaka uiweze
I want to say this job, this work, if you want to be successful,
ni lazima ukimbie dhambi.
you have to fear sin.
Hiyo ni number 1.
Amen.
It is number one.
Ni lazima ujitenge na vikundi vile vyenye havikufanani.
Run away from those groups who don't look like you.
Usisikie haya.
You don't have to feel ashamed by yourself.
Kama hiki kikundi hakikuenee na misio ya Mungu, achana na kile kikundi.
If you see like this group doesn't go the way God would like, just leave it.
Lakini mnatuma mwende kwa vile vikundi muwahubirie habari njema
But you are being sent to go to those groups to preach the gospel and bring them in the church.
na kuwaleta huku. Vijana,
Bring them to church. Youth people, young people.
tumeshafundishana habari ya Yusufu.
We've taught the story of Joseph.
Alikuwa kijana saa nyie.
He was a young man, a young person like you.
Alisema yeye ataishi maisha ya kumwogopa Mungu katika hali ya kukimbia dhambi.
He said he will live a life to fear God, so that to be away of sin.
Mungu apatie nguvu,
God has to empower you.
muletee Yesu matunda safi.
You have to bring new fruits.
Safari njema,
Good luck, good journey, everywhere you will go.
dunia mzima, state zote,
All the states in Australia.
katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Amen, amen.
Mnaweza kwenda kukaa, tuna muda wa kuongea.
You may be seated.